Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo Roho Mtakatifu amenipa. Ninaamini ni somo ambalo litakwenda kufungua ufahamu wako, lakini pia litaongeza kiwango chako cha kuweza kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Kuna wengine kwa sababu huwa tunasali ile sala nasema kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wanasema Roho Mtakatifu atakuwa mdogo wake Yesu, ndio mtoto wao wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu, tunapozungumzia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, ni Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hizi operation wanatofautiana. Mungu Baba ana namna anavyo operate, Mungu Mwana ana namna anavyo operate, na Roho Mtakatifu ana namna anavyo operate. Kwa hiyo tofauti ni katika operation, lakini hizi nafsi zote ni nafsi za Mungu, tunaita Trinity. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia kwenye kipengele kimoja ambacho ni kipengele cha Roho Mtakatifu. Nataka tusome neno la Mungu ambalo linathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Naomba unisomee kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Umesikia anavyosema? Sasa ukiona kwenye neno la Mungu unasoma alafu uka encounter roho ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa, hiyo roho haizungumzii roho za wanadamu, haizungumzii roho za nguvu za giza, inazungumzia Roho Mtakatifu. Kwa ili kuweza kutambua, kwa identify kwamba neno la Mungu linazungumzia roho ipi, utaona popote wanapomzungumzia Roho Mtakatifu wameanza na herufi kubwa. Ndio maana anasema Bwana ndiye Roho. Bwana anayezungumziwa hapa ni Mungu Baba. Kwa hiyo anasema Mungu Baba ndiye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona sehemu una encounter wameanza kwa herufi kubwa, ni lazima hiyo sehemu ipitie mara mbili mbili, kwa sababu hawazungumzii roho nyingine. Na tuna roho makundi matatu. Kuna roho za wanadamu. Ndio maana kuna ile Daudi anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, he Mungu hata udharau. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho inayozungumziwa pale ni roho za wanadamu, ndio maana ameandika kwa herufi ndogo. Lakini kundi la pili ni roho za nguvu za giza. Lakini kwenye hii scripture azungumzii roho za hizo makundi mawili mengine. Azungumzii roho za wanadamu, azungumzii roho za nguvu za giza, anazungumzia Roho Mtakatifu. Naomba unisomee tena taratibu.
Mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Nisomee tena.
Basi Bwana
Bwana ndiye Roho. Bwana anayezungumziwa hapa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Hizo ndio operation, namna Mungu anavyo operate. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia Mungu mwenyewe, Mungu halisi, Mungu Baba, Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani upate hiyo concept ili tunapoendelea, tunapozungumzia Roho, uelewe tunazungumzia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Sasa kuna kitu ambacho natamani tujifunze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tutajifunza njia 6 ambazo Roho Mtakatifu anaweza akatumia kuzungumza na wewe. Na hizi njia 6, katika njia mojawapo lazima kuna namna Roho Mtakatifu alizungumza na wewe lakini ukashindwa kumuelewa, na wengine walimuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaitumia mara nyingi kuzungumza na watu ni kwa njia ya senses, au tunaita milango ya ufahamu. Tuna milango mitano ya ufahamu ya mwilini na tuna milango mitano ya ufahamu ya kiroho ambayo Mungu anaweza kuitumia kuzungumza na mtu. Lakini hii milango mitano ya ufahamu inahitaji kuwa trained, inahitaji kufundishwa namna ya kumsikia Mungu. Usipo itrain milango yako mitano ya ufahamu, kuna namna Mungu atakuwa anazungumza na wewe lakini hautaelewa kama ni Mungu anazungumza na wewe. Kuna mtu mmoja akaniambia Akasema kila akifika nyumbani kwake anasikia harufu ya perfume ambazo anapuliziwa maiti. Yeye akajitahidi atoe vyombo vyote asafishe mle ndani. Hii perfume imetoka wapi? Asijue ile perfume ambayo ana smell is not a physical smell, is a spiritual smell. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza naye. Ni harufu ya kiroho, sio harufu ya mwilini. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa uko katika shughuli zako ukasikia kuna harufu imekuja. Ni lazima utrain sense zako kujua hii ni harufu ya mwilini au harufu ya rohoni. Alipokuja kuniambia, Roho Mtakatifu akaniambia anatakiwa aombe kinyume na roho ya mauti, lakini akashindwa kupasive. Aliposhindwa kupasive, anaanza kufokea, nani huyu anapaka perfume mbaya hii? Anawafokea watu wa nyumbani kwake. Lakini kumbe ni Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo roho ilikuwa bado haijatoka, Roho Mtakatifu akaileta ile smell mara ya kwanza, akaileta ile smell mara ya pili, akaileta ile smell mara ya tatu. Alipoona bado haelewi, Roho Mtakatifu akanyamaza. Lakini from the very beginning Roho Mtakatifu anampa alert ya kwamba kuna roho ya mauti ambayo unatakiwa uiombee, lakini imekuja kwa njia ya milango mitano ya ufahamu. Sio kama tupo pamoja? Na tutasoma scripture ili tuweze kuona hiki ambacho nakiongea kipo biblically. Kuna mtu mmoja nilienda sehemu, yani sehemu nikawa nasikia miguu inanuka kweli. Yaani kila nikivumilia haiwezekani. Nikasema hii harufu ni harufu ya kawaida au harufu ya rohoni? Kipindi hicho na train milango yangu ya ufahamu kuweza kumsikia Mungu kupitia milango ya ufahamu. Yaani miguu inanuka afu kanyoosha kakunja nne, ananyoosha tena anaweka stuli, akasema ay ay ay, ananiletea ile miguu. Baadaye Roho Mtakatifu akazungumza na mimi akasema huyu mtu kuna roho imeachiliwa kwenye miguu yake, wamefunga utayari kwenye eneo la mahusiano, lakini kuna spirit. What you are smelling is a spirit ambayo iko kwenye miguu yake. Muombee. Maana yake nisingekuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, ningejua kabisa hiyo ni physical smell, kumbe is a spiritual smell. Kwa hiyo unatakiwa utrain milango yako ya ufahamu kuweza kuaccess the realm of the spirit. Na hii milango mitano ya ufahamu nadhani unaifahamu. Sense to touch, sense to see, sense to hear, sense to smell, sense to taste. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio milango. Kwa hiyo hiyo milango ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa umelala, una experience maono, unaletewa chakula, lakini unashangaa kile chakula ladha yake unayoisikia ndotoni kama uko mwilini. Na ukiamka unaisikia kabisa ile taste. Maana yake milango mitano ya ufahamu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. We must train ourselves namna ya kuisensi milango. Wakati mwingine unaweza ukashangaa unasikia maumivu ya mguu ghafla, ukaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu. Kumbe Roho Mtakatifu anakuambia kuna mtu uko naye karibu anasumbuliwa na mguu, muombee. Wewe unaanza kukemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu huja train milango yako mitano ya ufahamu. Tuko pamoja wapendwa? Naomba usome kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Umeona? Sasa nataka tusome version ya TPT, English version. Nitaisoma. Inasema, but solid food is for the mature, whose spiritual senses perceive heavenly matters, and they have been adequately trained by what they have experienced to emerge with understanding of difference between what is truly excellent and what is evil and harmful. Maana yake anasema hii milango inaweza ikafundishwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu, namna ya kumsikia Roho Mtakatifu. Anasema watu ambao they are not yet matured hawawezi kuielewa lugha hii ambayo Roho Mtakatifu anaitumia. Lakini wale watu ambao wamefika level ya maturity wanaweza kuunderstand kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza. Na kuna ufahamu hapa hapa, kuna njia ambayo Mungu anapenda sana kuitumia kuzungumza na watu kupitia consciousness. Katika kila ufahamu wa mtu Mungu amedeposit uwezo wa kujua evil and good. Bwana Yesu asifiwe. Kujua mema na mabaya. Ndio maana kuna sehemu unaweza ukaenda unajua kabisa ndani yako kuna kataa, don't go.
Lakini wewe unaenda. Maana Mungu anazungumza naye kupitia consciousness. Anazungumza kupitia ufahamu. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaweza kuambia usifanye, unasikia ndani yako, usikii sauti lakini unasikia kwamba hiki ninachofanya sio sawa. Anatumia nini? Consciousness. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neighbor, wewe Roho Mtakatifu amezungumza kupitia milango yako mitano ya ufahamu. Kuanzia sasa nakuombea uwe na uwezo wa kuperceive vitu vya rohoni kupitia milango yako mitano ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ile watu wamekalili kwamba Roho Mtakatifu atazungumza tu kwa sauti, mimi ndiye Bwana ninakusemesha leo, mpaka ivutevute sauti iwe ndefu. Kuna njia nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza akazungumza. Kwa hiyo sisi hapo unaweza kuwa umesimama madhabahuni ukashangaa kuna kichomi kimekuja chwa. Unamuuliza Roho Mtakatifu hicho kichomi ni ataki au ni nini? Anakuambia muombe mtu fulani. Kwa hiyo unakuja anakuambia nini? Katika ulimwengu wa roho ninaona ataki ya kichomi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili somo ungejua Roho Mtakatifu alipokupendelea, ungelisikiliza kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusimama madhabahuni ukashangaa mguu unauma, afu Roho Mtakatifu anakuambia kuna mtu ana experience hiyo hali. Nenda kamuombee. Anakulocate kwa yule mtu, unaenda unamuombea. Manake Roho Mtakatifu ana njia nyingi za kuzungumza. Njia moja ambayo tumeweza kuiangalia ni ufahamu. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania anasema watu waliokomaa kiroho wanaweza wakapasive, wanaweza wakaelewa kupitia milango ya ufahamu. Nataka tuone njia zingine ambazo Roho Mtakatifu anaweza akazitumia kuzungumza na watu. Naomba usome kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Vijana wanaona maono, wazee wanafanya nini? Wazee wana ndoto nyingi. Wazee wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukisoma Biblia Kiingereza anasema it shall come to pass afterwards I shall pour out my spirit. Na ile spirit ameanza kwa herufi kubwa. Kama nilivyokuambia ameanza kwa herufi kubwa. Kwa hiyo roho inayozungumziwa hapa anazungumzia Roho Mtakatifu. Anasema itafika season nitamwaga Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Na anasema baada ya kumwaga Roho Mtakatifu kuna inspiration, kuna namna Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia uvuvio. Na hawa watu kuna vitu vitatu wataanza kuvi-experience. Anavieleza. Anasema cha kwanza, wana wenu wa kike na wa kiume watafanya nini? Watatabiri. Maana yake anayewafanya wawe na uwezo wa kutabiri ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Ile roho ikiishaenda juu yao wanajisikia wanakuwa na uwezo wa kuprofesai. Kwa njia nyingine ambayo Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na watu, under the inspiration of Holy Spirit, anaweza akaachilia prophecy. Kama kuna mtumishi wa Mungu amepewa prophecy, anakuja kukupa ile prophecy. Lakini ile prophecy asili yake aliyeachilia ile inspiration au aliyeachilia ile prophecy ni Roho Mtakatifu. Ndio maana katika kitabu cha Yoeli inasema nitamwaga roho yangu, na nikiisha mwaga roho yangu, Mungu anasema watu watakuwa na uwezo wa kutabiri. Maana watu wenyewe binafsi hawana uwezo wa kutabiri. Watu wenyewe binafsi hawana nguvu ya kutabiri. Ila Roho wa Bwana kisha kuja juu yao, kuna uwezo wa kutabiri unaenda juu yao. Ndio maana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, anaambiwa Sauli, Roho wa Bwana atakuja kwa nguvu juu yako, nawe utatabiri. Maana yake anayemfanya Sauli awe na uwezo wa kutabiri ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akaongea kupitia prophecy, lakini sio prophecy zote. Hautakiwi kuangalia the prophecy ni accurate. Unatakiwa kuangalia source. Ujihakikishie kwamba huyu anayeongea ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna nguvu zingine nazo zinaweza zikaachilia prophecy. Mizimu inaweza ikaachilia prophecy. Miungu inaweza ikaachilia prophecy. Uchawi unaweza kuachilia prophecy. Ndio maana sio kila prophecy unatakiwa kuipokea. Ndio maana neno la Mungu linasema tuzijaribu kila roho, tuangalie hii roho inatoka wapi, ni Roho Mtakatifu au ni roho zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na mtu ni kwa njia ya prophecy.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine anazungumza, anasema wazee wenu wataota ndoto. Nguvu inayowawezesha hao wazee kuota ndoto ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na nikiisha mwaga hiyo roho, cha kwanza kuna watu watapata uwezo wa kutabiri. Cha pili, kuna watu wataanza kuota ndoto za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndoto ni sehemu tu mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anaweza akatumia kuzungumza. Ndoto sio eneo pekee ambayo Roho Mtakatifu anaweza akatumia kuzungumza. Na the matter of fact, unapo develop kwenye ndoto, unaenda kwenye kitu unaita visions of the night. Ukidevelop kwenye visions of the night, unaenda kwenye inward vision. Ukidevelop kwenye inward vision, tunaenda kwenye kitu tunaita open vision, maono ya waziwazi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ambazo zinaachilia inspiration ya ndoto, kuna nguvu ambazo zinaachilia inspiration ya prophecy, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe pia anaachilia inspiration. Lazima ujifunze kuchunguza. Sio kila ndoto unayoiota ni Roho Mtakatifu. Kuna ndoto zingine ni nguvu za giza zimeachilia inspiration. Wanataka uiamini ile ndoto, wanataka utembee katika ile ndoto, wanataka usiishi nje ya ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza namna ya kutambua kama ni Roho Mtakatifu au ni nguvu zingine. Lakini kingine cha tatu, anasema wataona maono. Hii inaita vision. Roho Mtakatifu akija juu yako, ana uwezo wa kufungua jicho lako la ndani ukaanza kuona maono. Anafungua jicho lako la ndani unaanza kuona maono. Ujue kila kinachoendelea mwilini na rohoni kuna vitu vinaendelea. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja anafungua macho yako, unaanza kuona rohoni nini kinaendelea. Unaanza kuona beyond the natural realm. Unaanza kuona beyond the physical realm. Bwana Yesu asifiwe. Lakini under the inspiration of Holy Spirit. Ndio maana natakiwa ufanye maombi, mwambie Roho Mtakatifu, naomba kila ndoto nitayo experience, kila maono nitayo experience, kila prophecy nitayo experience ikawe inatoka kwako. Lazima you should do that kind of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno la Mungu ambalo linaonesha namna Mungu Roho Mtakatifu anaweza akatumia maono. Naomba tusome kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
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 Yaani huyu jamaa alikuwa anatoa sadaka nyingi mpaka Roho Mtakatifu ikabidi afungue macho yake. Kuna watu macho yao yanafunguka usiku. Huyu jamaa, hebu nisomee muda, macho yalifunguka saa ngapi? Mpaka mlale ndo macho yanafunguka.
Kama saa 9 ya mchana.
Kama saa 9 mchana, yani jamaa anaona, anatembea kama mimi ninavyotembea, anafanya shughuli zake, ghafla macho yamefunguka. Akaanza kuona maono, anaanza kuona malaika anamtokea. Sasa hii tunaita open vision. Jamaa hajajazwa Roho Mtakatifu, jamaa hajaokoka, lakini kwa sababu ya sadaka anazotoa Roho Mtakatifu anasema ngoja nifungue macho yake. Saa 9. Saa 9 jamaa anashangaa macho yamefunguka. Anaanza kumuona malaika. Kwa hiyo neno la Mungu linaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatumia maono kuzungumza na wewe. Kornelio, Roho Mtakatifu aliona hawezi kuelewa lugha nyingine, ngoja nitumie maono ya waziwazi ili nizungumze naye. Nikitumia milango mitano ya ufahamu, huyu bado hajawa mature, hawezi kuelewa. Ngoja nitumie maono ya waziwazi kuzungumza naye. Hii tunaita open vision. Na kama bado hujawa spiritually matured, unaweza ukaogopa. Yaani ukiwa hivi unaendelea na shughuli zingine, you can access the spiritual realm. You can access at the same time the natural realm. Na kuna watu Roho Mtakatifu yupo juu yao, wana huo uwezo wa kuona ulimwengu wa roho na wa kuona mwilini. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, mpaka ibada hii itapoisha, Roho Mtakatifu afungue macho yako kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kuwa umeenda kwenye kikao, umekaa na wachawi wako pale, unajadiliana na wachawi, macho ya kiroho yamefungwa. Umekaa na wachawi, Roho Mtakatifu anafungua macho, unaanza kuona kuna mmoja ana tunguli hivi unoni. Saa kumbe unashangaa kuona mwingine ni mganga. Yaani mara ya kwanza kati Roho Mtakatifu afungua macho yangu, kuna mtu mmoja mpaka nikafanya hivi. Yaani sura nikiangalia naona mbuzi, baadaye inakuwa ya mtu. Nikasema hii kitu Is it imagination? Am I dreaming? Nikimwangalia naona mbuzi mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mdada, afu analembwa lembua hivi. Nikasema Mungu wangu inakuwaje? Sasa mimi ndo bado sijazoea maono, nianza kuona maono. Ndio mbona mbuzi mweusi. Alafu baadaye namuona kawaida. Nikikaa nikiangalia tena namuona mbuzi mweusi. Mchana kabisa kweupe. Roho Mtakatifu ananiambia ndo roho ambayo inatawala katika maisha yake. Kila anayemuona mwilini anamuona namna hiyo. Muombee. Mwingine akaja amevaa high heels. Jamani, ni mifano tu. Hao watu hawako hapa. Kuna watu wataanza connect dots. Sasa nasikia tu sauti, angalia kwenye miguu, angalia kwenye miguu, kuangalia kwenye miguu naona nani? Miguu ya mbwa. Kaangalia miguu ya mbwa kabisa. Ndio maana wana vitu vya rohoni unaweza kuona vitu inahitaji maturity. Nikakaa nikaangalia tena nikaona miguu ya mbwa. Hapo akaika 4. Akasema Mungu nisaidie nisicheke, Mungu nisaidie. Ndio akasema Mungu nisaidie. Yeye yuko busy ananiongelesha, anapiga story. Yaani mimi ninachoona. Kwa hiyo ndio maana nimeelewa Roho Mtakatifu anasema vitu vinahitaji maturity. Mimi mara ya kwanza nikasema hawa watu waliookoka yamkini hawaoni, yamkini wanaigiza. Nilipoanza kufunguliwa macho nikashangaa sana. Nikashangaa. Maana yake ulimwengu wa roho uko wazi kwa watu ambao wana uwezo wa kuona. Na ulimwengu wa roho haujafungwa kwenye muda. Maana yake kuna kitu kinaweza kawa kimekuzuia uka travel in past ukaona kitu kilichofanyika. Unaweza uka travel in future kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukaona kitu ambacho kinaenda kutokea. Ndio maana ni muhimu sana kuomba macho yetu ya kiroho yafunguliwe. Sasa unakuta Roho Mtakatifu anataka kutumia kama nabii ila ni mbea. Ukiona kidogo tu kanisa zima limejua. Anasema ngoja nimtulize kwanza. Sasa kama mimi ningekuwa natangaza, jamani yule dada ana miguu ya mbwa. Jamani muone yule dada uso wake ni mbuzi. Roho Mtakatifu angefunga macho. Hamna kuona tena. Katika kitu ambacho Roho Mtakatifu yuko nacho makini ni confidentiality. Unapoona kitu cha mtu kibebe kama cha kwako, kiombee. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kitu cha mtu usimwambie mtu mwingine. Hiyo inakutengenezea maturity kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo ni njia ngapi? Kornelio akafunguliwa macho akaona waziwazi, akamwona malaika. Lakini njia nyingine ya tano ambayo Roho Mtakatifu anaweza akatumia kuzungumza na watu ni kwa njia ya sauti ya waziwazi. Roho Mtakatifu anaweza kutumia voice, sauti kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza kutumia sauti kuzungumza na wewe, na sauti hizi ziko katika makundi mawili. Kuna sauti ya ndani tunaita inward voice, na kuna sauti ya nje tunaita audible voice, ambayo Roho Mtakatifu anaweza akaitumia kuzungumza na mtu. Naomba tufungulie kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 2. Na Roho Mtakatifu akaniambia tutapokuwa tunajifunza hili somo, vitu hivi vyote ambavyo tunajifunza kuna watu watapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapokea. Kuna watu wakisha macho wakifunguliwa sasa ngoja tumuangalie pastor miguuni kule. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tumuangalie na pastor usoni.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Neno la Mungu linasema walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, wamefunga na kuomba, Roho Mtakatifu akasema katikati ya ibada yao. Akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Maana yake katika kanisa la kwanza la Antiokia, hao watu sio tu walikuwa wanafanya ibada, sio tu walikuwa wanafunga, sio tu walikuwa wanaomba, lakini kuna kitu cha zaidi walikuwa nacho. Walikuwa na uwezo wa kusikia sauti katikati ya kuomba. Lakini saa hizi kuna generation, kizazi ambacho kinaomba kuliko kusikia sauti. Hata wewe ungeenda kuongea na mtu, unaongea mfululizo, afu umemaliza unaondoka, hujamsikiliza anasemaje.
Maana yake lazima udevelop listening skills. Lazima udevelop utulivu wa kutafakari ili Roho Mtakatifu azungumze na wewe uweze kumsikia. Baada ya maombi unahitaji utulivu, unahitaji calmness ya kuweza kumsikia Roho Mtakatifu. Anazungumza nini juu ya ulichoomba? Amekujibu nini juu ya ulichoomba? Hawa jamaa kwenye hili kanisa wakina Barnaba, kina Sauli walikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Maana yake hawa watu wasingekuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, Barnaba na Sauli wasingeenda kufanya kazi walioitiwa. Na hiki ndo kitu ambacho Roho Mtakatifu anakihitaji kutoka kwako. Lazima utengeneze mazingira ya Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe. Holy Spirit is a gentle spirit. Lazima utengeneze mazingira ya kumsikia, listening skills. Hata shuleni tunasoma writing skills, speaking skills, listening skills. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa Roho Mtakatifu lazima ujijengee desturi ya kutamani kumsikia. Uwe na kiu ya kutamani kumsikia. Na kuna wengi hapa sauti ya Roho Mtakatifu imezungumza na wewe lakini hukuijua kama ni yenyewe. Anasema kondoo wangu wataitambua sauti yangu. Criteria ya kwanza kwamba umemfuata Yesu Kristo, unatakiwa uwe na uwezo wa kuweza kutambua sauti yake akiwa anazungumza. Na hapa ndo kuna confusion. Kuna watu wanaweza kuwa wanasikia sauti kutoka kwenye nafsi yao wenyewe, kwa sababu alikuwa anatamani gari, anasema tu sauti, anasikia mwanangu, nimekupa gari. Anasema Roho Mtakatifu hujua kazungumza. Mwanangu, nyumba imekamilika. Kumbe ni nafsi yako inatamani hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Roho Mtakatifu anakuwa na accuracy, kile anachokitamka, kile anachoongea na wewe, kwanza akiwezi kikaenda kinyume na neno lake. Ukitaka kujua kama ni Roho Mtakatifu au sio Roho Mtakatifu, angalia scripture. Kuna mtu mmoja akasema mtumishi wake amefunuliwa na Roho Mtakatifu ya kwamba kila pedi awe anapeleka kwa huyo mchungaji. Sasa nikajiuliza, ili jambo is it biblical? Kwenye neno lipo? Sasa yule mtu akashindwa kujaji ile sauti, akawa anapeleka zile pedi, wakafunga uzao, wakafunga ndoa, kila kitu kikafungwa. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu inapokuja, sauti ya Roho Mtakatifu haiwezi kaenda kinyume na neno lake. Lazima iabide na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iabide na neno la Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akazungumza kupitia sauti, sauti ya ndani au sauti ya nje. Kuna mtu mmoja anasema siku moja akawa anaendelea kufanya shughuli zake, akasikia sauti inamuongelesha. Akageuka labda atazame kuna mtu, hamna mtu. Nikaelewa kwamba sauti iliyokuwa inamuongelesha sio sauti ya mtu, ni sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza naye. Wangapi katika hizo zote Roho Mtakatifu anatumia zote kuzungumza na wewe, na zote tayari unazielewa? Kuanzia sasa utazielewa kwa jina la Yesu. Njia nyingine ni njia ya sauti. Njia nyingine ambayo tunaenda kujifunza leo, Roho Mtakatifu anaweza akazungumza kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe, kupitia neno lake. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza kupitia neno. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukawa umechoka, umekata tamaa, alafu ghafla unaona scripture ina pop up ndani yako. Ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha. Ujapopita katika moto hautateketea. Unasikia tu huo mstari, unasikia tu hilo neno, maanake ni Roho Mtakatifu anaiachilia hiyo scripture ndani yako, anaiachilia hilo neno ndani yako. Ukiona Roho Mtakatifu ameachilia hiyo inspiration, nenda katafute hilo neno, alafu limeditate, litafakari. Bwana Yesu asifiwe. Limeditate hilo neno. Unaweza ukashangaa scripture ina pop up katika kufanikisha nitakufanikisha. Maana Mungu anazungumza nawe kwamba nitakufanikisha. Unasikia tu scripture inasema nimekupa kumiliki malango ya adui zako. Ni Roho Mtakatifu huyo anazungumza. Jifunze kuextend kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Nenda kakifanyie kazi, nenda katafakari, nenda kakiombee mpaka uone uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndo njia ngapi? 6 ambazo Roho Mtakatifu anaweza akazitumia kuzungumza na wewe. Simaanishi zipo hizo tu, zipo njia zingine nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza akatumia kuzungumza na watu. Lakini leo tumepata basic Njia ambazo Roho Mtakatifu anaweza kuzitumia hizi sita. Tumeangalia milango ya ufahamu, tumeangalia eneo la prophecy ambao siku hizi kila mtu ana prophesy. Tumeangalia kwa prophecy anatakiwa kuwa makini. Prophecy. Tumeangalia eneo la ndoto ambalo kila mtu anaota ndoto. Tumeangalia eneo la maono, tumeangalia eneo la neno la Mungu, tumeangalia sauti ya waziwazi. Hizi ndo njia ambazo ni basic ambazo Roho Mtakatifu anaweza kutumia kuzungumza na wewe. Sasa unachotakiwa kufanya baada ya kuwa na ufahamu, baada ya kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anaweza kutumia hizi njia, jifunze kuviendeleza hivi vitu. Jifunze kupractice. Ndio maana neno la Mungu linasema katika TPT version inasema senses which are trained to perceive. Fahamu ambazo zimefundishwa kupokea. Sio kila fahamu inaweza kupokea. Ni fahamu ambazo zina maturity. Ni milango ya ufahamu ambayo ina maturity, imefundishwa namna ya kupokea sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kichomi kinakutesa mpaka leo, kumbe kuna mtu unatakiwa umuombee, anateseka na hicho kichomi. Unaweza kukuta kuna vidonda vya tumbo unaomba haviondoki, kumbe kuna mtu Roho Mtakatifu anawasiliana wewe, you need to pray for that person. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kuperceive sauti ya Mungu katika hii mifumo sita ambayo tumejifunza. Sasa tunaenda kuangalia kazi za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu au huduma ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutubadilisha. Kazi ya Roho Mtakatifu is to transform our lives. Hakuna binadamu anayeweza akambadilisha binadamu mwingine. Hakuna pastor ambaye anaweza akabadilisha watu. Ila Roho Mtakatifu anavyoenda ndani ya mtu, anavyoingia ndani ya mtu, anaanza kumbadilisha yule mtu. Ndio maana Mungu akikuita anakuita kama ulivyo, lakini hakutumii kama ulivyo. Ndio maana Mungu anaweza akamuita mtu mwizi yuko kanisani na bado anaendelea kuiba, lakini kamuita na yuko kwenye process ya kuendelea kumbadilisha. Mungu anaweza akamuita mtu yuko ndani ya kanisa anakuja kwenye ibada lakini mbea, kwa sababu Mungu anambadilisha. Is a process. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kubadilisha. Anaweza Mungu akamuita mtu anayekopa alipi. Ngoja niache huko, ngoja niendelee kwingine. Naanza ugomvi na watu. Ngoja niendelee kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niendelee kwingine. Naomba usome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6.
Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Unasikia huyu ni Sauli. Sauli was an ordinary person. Ni mtu wa kawaida kabisa anayetokea kabila dogo, Bwana Yesu asifiwe, la Benjamini, na ukoo wake ni mdogo kabisa, ukoo wa Mzee Kishi. Lakini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alikifanya juu ya maisha ya Sauli. Samuel anamwambia, akatoa kichupa cha mafuta akammiminia Sauli. Japokuwa akammiminia, anamwambia hii ni ishara, mimi sina nguvu ya kubadilisha. Roho Mtakatifu akija juu yako ndiye atakayekubadilisha. Anamwambia kuna sehemu utafika inaitwa Gibea. Ukifika sehemu inaitwa Gibea, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu juu yako. Na akiisha kujilia kwa nguvu juu yako, kuna nguvu ya kutabiri itakuja juu yako. Maana yake Roho Mtakatifu anavyokuja juu ya mtu anaweza kumpa uwezo ambao alikuwa hana. Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu anaweza akampa uwezo wa biashara ambao alikuwa hana. Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu anaweza akampa hekima ambayo hana. Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu anaweza akampa spirit of leadership ambayo alikuwa hana. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako siku ya leo, kuna uwezo utaonekana kwako. Nasema kuna uwezo utaonekana kwako. Kuna uwezo utaonekana kwako. Yamkini kipindi hicho waliokuwa wanaheshimika ni manabii. Kulikuwa kuna kundi la manabii wanatoka mahali pa juu, wametoka kwenye maombi. Anasema utapofika Gibea, Roho wa Bwana atakuja juu yako. Sauli naye akaanza kutabiri. Yamkini kipindi hicho alikuwa anaheshimu watu wanaotabiri tu, Walikuwa wanaheshimu maprofeti. Roho Mtakatifu alikuwa anajua, akasema ngojea niachilie unabii juu yake ili wamheshimu. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu aachilie uwezo juu yako utaufanya uheshimike. Wakashangaa Sauli naye anaanza kuprofesai. Ndio maana usimdharau mtu anayemtegemea Roho Mtakatifu. Anything can happen at any time. Chochote kinaweza katokea wakati wowote. Sauli aliyekuwa nobody, aliyekuwa hawezi kutabiri, ghafla ana prophesy. Wakasema baba yake ni nani? Tunafahamu ukoo wake. Je, Sauli naye yupo miongoni mwa manabii? Jamii nzima inashangaa uwezo aliokuwa nao. Alafu neno la Mungu linasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Mungu akija juu yako, you will never be the same. Hauwezi ukabaki kama ulivyo. Lazima kuna vitu vibadilike katika maisha yako. Lazima kuna system ya maisha yako lazima ibadilike. Lazima kuna system ya maisha lazima ibadilike. Lazima kuna system ya kampuni yako lazima ibadilike. Lazima kuna system ya biashara lazima ibadilike. Roho Mtakatifu hawezi akaja juu yako alafu kabakia an ordinary person. Nataka nikwambie, Sauli kwa mara ya kwanza anakuwa mfalme alipojiliwa na Roho Mtakatifu. Alipewa nguvu ya kukaa katika kiti cha kifalme. Kila mtu akimwona Sauli anaona ni king, kwa sababu ya upako aliyopokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kutengenezea reputation. Roho Mtakatifu anaweza kutengenezea personality, namna anapotaka watu wakuone. Kuna watu wakikuangalia hawakuoni kama mtumishi, lakini Roho wa Bwana akija juu yako wanasema mtumishi, bandika mkono. Roho wa Bwana akija juu yako wanasema mtumishi, bandika mkono. Kuna watu nilikuwa nakunywa nao pombe, saa hizi nikiwapigia simu, sasa sema pastor, sema mchungaji, hawataki hata story zile za one for the Lord, hawataki. Wanakwepa kwepa, wananiambia pastor wala ubarikiwe ubarikiwe, wanakimbia. Wengine hawapokei kabisa. Nikaelewa kwamba kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameachilia ndani yangu, wanajua ni mtumishi. Sihitaji kujitambulisha, sihitaji kutumia nguvu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ipo ndani yangu, akiona tu anasema huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutambulishe. Hautatumia nguvu kujitambulisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutambulisha kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutambulisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu hapa ninavyozungumza wako Gibea. Mungu kuna vitu anabadilisha ndani yako. Kuna watu mnabadilishwa namna yenu ya kuomba. Kuna watu mnabadilishwa namna yenu ya kusoma neno. Roho Mtakatifu yupo kazini. Ndio maana kila mara unavyoona tunafanya maombi, pokea Roho Mtakatifu, unatakiwa kupokea. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani yako vinaendelea kubadilika. Ndio maana unaweza ukafika level, namna unavyoongea, namna unavyotembea, kila unachofanya watu wanasema huyu ana roho wa Mungu ndani yake. Kamuulize Daniel, wanasema kuna mtu namfahamu katika huu ufalme wa Babeli ambaye ndani yake ana roho ya miungu mitakatifu. Walikuwa wanamaanisha Roho Mtakatifu. Wakimwangalia mwenendo wake ufanani na watu wengine. Wakimwangalia namna anavyoishi afanani na watu wengine. Ndio maana nakwambia watu kubadilika, give them chance. Wape nafasi ya kubadilika. Wakikutana na Roho Mtakatifu hakuna namna au watu hawatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Isaya ule mdomo ule. Bwana Yesu asifiwe. Isaya ule walichoma kala moto. Yaani kuna presence of the Lord. Ukienda karibu yake unaanza kusema dhambi ulizonazo. Isaya amefika hajaulizwa. Kuna uwepo au tushushe huo uwepo? Kila mtu anawatataja, tunaweka mic. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha sirini kinafunguka. Bwana Yesu, tuna nani? Tunafanya maombi. Ujue Isaya alisogea kwenye uwepo, kwenye the presence. Akaanza tu kujisema, ujue mimi ni mtu mwenye midomo michafu na hata wale ninaoishi nao wana midomo najisi. Yaani ameanza kusema siri zake zote. Kuna the presence of the Lord ikija juu yako, kila dhambi inaanza kujiexpose na inaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kujiexpose, inaanza kuondoka. Isaya kuna mtu alimuuliza? Hajaulizwa. Anaitwa kuwa nabii. Anashangaa tu anaanza kutoa siri zake. Asa mimi bwana na midomo michafu. Kumbe unaweza ukawa nabii ukawa na midomo michafu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu wa Roho Mtakatifu unapokuja juu yako, kazi ya Roho Mtakatifu ni kumbadilisha mtu, kumshape mtu aende kwenye level ambayo Roho Mtakatifu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usimkatie mtu tamaa. Si nikupa mfano mimi kwamba nilikuwa Mpokea Yesu, lakini bado nilikuwa napiga gambe. Kwa hiyo ni kinani na bana kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe. Napiga kama mbili hivi tatu. Kumbe na macho ya kiroho, babangu wa kiroho ananiona. Lakini katulia tu. Anasema ngojea Roho Mtakatifu ashuke ndani yake. Atabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia siri za Mungu, kutupa revelation, kutupa siri za Mungu. Mungu katika kitu ambacho amekireserve na atoi kwa kila mtu ni mysteries of the kingdom of heaven. Mysteries. Atoi kwa kila mtu. Kuna siri ambazo amewaandalia wapendao. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo hizi siri ampi kila mtu. Kuna watu ambao wanapewa, na hawa watu wanaopewa wanapewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Anasema hivi, kuna mambo ambayo jicho halijaiona wala sikio halijaisikia wala hajaingia katika moyo wa wanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wapendao. Anasema lakini sisi tuliompokea Yesu Kristo ametufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Ametufunulia sisi kwa Roho. Neno kufunua maana yake is to reveal, kitu ambacho sio kila mtu ana access nacho, kitu ambacho sio kila mtu anakiona, kitu ambacho sio rahisi kwa kila mtu kukipata. Lakini sisi ambao ndani yetu tuna Roho Mtakatifu, Mungu anatupa revelation katika haya maisha. Ukiona mtu yoyote amenyanyuka, ukiona mtu yoyote amepiga hatua, lazima kuna sehemu alipata revelation ya namna ya kuvuka katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama wewe ulijuaje kama ni mfanyabiashara? That is a revelation. Ni ufunuo ambao umepewa na unatembelea huo ufunuo, ndio maana unafanikiwa. Ulijuaje kama ukifanya kazi ya real estate italeta matokeo? Hiyo ni revelation, ni ufunuo. Kuna watu ambao wana struggle, wanafanya vitu ambao sio vya kwao na mpaka leo bado hawajafanikiwa, lakini kwa sababu wewe ndani yako una Roho Mtakatifu amekufunulia vitu ambavyo wengine hawavijui. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa revelation, na ufunuo ni funguo. Hakuna mlango unaofunguka bila revelation. Hakuna mlango unaoweza ukaingia bila revelation. Lakini Roho Mtakatifu ametupendelea sisi, anatupa ufunuo. Ndio maana hata ukichunguza watu wengi hapa waliopo hapa, asilimia kubwa kuna vitu Mungu amekuonesha ambavyo bado havijaanza kutokea. Vinatakiwa kutokea miaka 5 ijayo, vinatakiwa kutokea miaka 10 ijayo, miaka 12 ijayo, lakini umeshaonyeshwa vyote. Kwa hiyo unajua wapi unaelekea. That is a revelation. Lakini kuna watu wanatembea katika upofu. Hawajui wanaelekea wapi, hawajui watalala wapi, hawajui wataishi wapi, lakini wewe una revelation. Ndio maana Paulo analiombea kanisa la Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Maana yake foundation ya believer yoyote ili aweze kutembea na Mungu anahitaji revelation. Ndio maana anashangaa kwa nini umshukuru Mungu kwa ajili ya revelation. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya vitu alivyokufunulia. Ni vingi. Kuna wengine magonjwa aliyowavaa kabla hujapata ufunuo. Lakini wewe kabla gonjwa halijatokea tayari Roho Mtakatifu amekufunulia. Anakuambia kuna gonjwa fulani linakuja, liombee. Kabla mashambulizi ya adui hayajatokea, Roho Mtakatifu amekufunulia, anakuambia ombea hiki kitu. Hiyo ni revelation. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kureveal vitu vilivyojificha, anavileta kwako ili uvijue. Kuna watu wengine, kuna watu mko nao karibu, mlikuwa mnawaamini, mlikuwa mnawapenda sana na mnawaamini, mwachia kila kitu, lakini Roho Mtakatifu akareveal, akawafunulia kwamba huyu ni mtu aina gani. Kwa advantage tulionayo wana wa Mungu, tuna access ya siri za mbinguni. Tuna access ya mysteries of the kingdom of heaven, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufunulia. Na ukisoma hapo mbele anasema ni nani awezaye kujua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho yake mwanadamu? Hata mambo ya Mungu hakuna awezaye kujua mambo ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu. Anajua mambo ya Mungu. Anasema uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu hajakufunulia, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anavifunua kwako. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, huu mwezi wa 4 ukapokee revelation kubwa, Ukapokee ufunuo mkubwa utaoleta matokeo katika maisha yako. Nasema nenda kapokea ufunuo mkubwa utaoleta matokeo katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ujua unaweza kupata revelation moja ya biashara, watu wote wakatamani kuiga biashara yako lakini wakashindwa kwa sababu ya revelation. Unaweza ukapata revelation ya kampuni yako, watu wote wakatamani kuwa kama wewe lakini wakashindwa. Hawajui Roho Mtakatifu kuna eneo alifungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ile kundi ambalo linafunuliwa lakini halifanyi ambacho anafunuliwa. Ili kundi linahitaji fimbo. Ili kundi linahitaji maombi ya utii. Kuna watu wanafunuliwa vitu vingi na Roho Mtakatifu lakini utendaji ni mdogo. Hao watu wanahitaji fimbo. Yaani wana mafunuo mengi mpaka ukikaa ukimsikiliza unasema aisee, Mungu amembariki huyo mtu, lakini afanye hata moja. Ninakuombea uwe na utayari wa kufanya ulichoagizwa. Ninakuombea uwe na utayari wa kufanya ulichoagizwa kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia kingine. Kingine, Roho Mtakatifu, kazi ya tatu. Roho Mtakatifu tunamuita ni intercessor. Roho Mtakatifu ni mwombezi. Anatusaidia sisi kuomba kwa niaba yetu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuomba namna Mungu anavyotaka. Hakuna binadamu anayeweza kuomba impasavyo. Ndio maana Yesu Kristo akasema mimi naenda kwa Baba nawaletea msaidizi. Na msaidizi kazi yake mojawapo ni kuintercede in your prayer. Watu ambao ministry ya maombi foundation yake au msingi wake ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utatumia nguvu nyingi, hautaona matokeo. Utatumia nguvu nyingi, utachoka. Ila ukiomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwanza ukichoka na kujaza nguvu. Alafu anajua unatakiwa kuombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Unasikia? Anasema hivi, alikadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kila binadamu ana udhaifu katika kuomba. Yakobo anasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Katika maombi yako mpendwa, mpe nafasi Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Unaweza ukawa unaombea gari, kumbe kuna ajali imeandaliwa. Unaweza ukawa unaombea chakula, kumbe kuna mtego wa afya umeandaliwa. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Na Roho Mtakatifu anahitaji umwalike kabla hujaanza maombi. Unazungumza nini kwa habari ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu nisaidie kwenye haya maombi ninayoenda kufanya. Wengine Roho Mtakatifu anamkumbuka baadaye wakishamaliza maombi. Lakini wengine kabla hawajaanza maombi, Roho Mtakatifu ninakabidhi kinywa changu kwako wewe kwenye haya maombi. Nakabidhi mawazo yangu, nakabidhi akili yangu. Kila kitachotoka kwenye kinywa changu kawe ni wewe unaniongoza. Na hapa anaposema kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa namna ya kuugua kusiweza kutamka, anazungumzia speaking in tongues. Anazungumzia kunena kwa lugha. Na Paulo analiweka wazi, anasema nikinena kwa lugha, nikiomba kwa lugha, akili yangu haina matunda. Akili inaweza isielewe nini unaombea, lakini roho yangu inaomba. Anasema lakini roho yangu inaomba. Maana yake maombi ya kunena kwa lugha, kitu cha kwanza anachofanya, yanaimarisha roho yako. It edifies your spirit. Yanaimarisha roho yako. Anasema nikiomba kwa lugha, roho yangu inaomba, lakini akili yangu haina matunda. Anasema kwa hiyo nitafanyeje? Anasema nitaomba kwa vyote. Nitaomba kwa lugha na nitaomba kwa akili. Kwa hiyo when you are praying, hakikisha unatumia vyote viwili. Unatumia akili, unatumia na kunena kwa lugha. Kama unanena kwa lugha, your focus lazima iwe kwenye kile ambacho unakiombea. Hauwezi ukawa unaomba unanena kwa lugha lakini mawazo yako yako sehemu nyingine tofauti na kile unachoomba. Ni sawa sana kazi bure. Ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa vyote viwili, nitaomba kwa lugha na nitaomba kwa akili.
I will focus my mind, I will focus my understanding kwenye kile ambacho unakiombea. Ndio maana utagundua ukiwa unafanya maombi kuna mawazo yanakuja. Yaani huko tu mdomo unaenda kwa lugha lakini wewe uko pale. Uko kwenye yale madeni wanaokudai, umeenda guest kidogo, umetembelea pale, umemkumbuka yule boyfriend, umemkumbuka yule girlfriend, yaani haupo pale lakini unanena kwa lugha. Paulo anasema hapana, kuna kitu hakiko sawa. Anasema nitaomba kwa lugha na nitaomba kwa akili pia. Maana yake akili lazima ifocus katika kile ambacho unakinenea kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi hawaoni matokeo kwenye maombi kwa sababu wananena kwa lugha lakini akili yao haipo pale. Their focus is not there. Na wanasema hivi, Roho Mtakatifu, kwa watu ambao wanafahamu prophetic, stage ya kwanza ya meditation kwenye prophetic, unatakiwa kudefeat thoughts, mawazo. Inatakiwa kufika kwenye level mind yako inakuwa empty. Unamruhusu Mungu aachilie kile anachotaka kuachilia. Ndio maana utakuta kwenye meditation nyingi watu wanapata attack kwa sababu mawazo yanakuja. Yaani kabla unafanya meditation lakini kuna mawazo yanakuja. Kuna mawazo yanakuja. Kwa Roho Mtakatifu ndo msingi wetu wa maombi. Jifunze kuomba kwa kunena kwa lugha, jifunze kuomba kwa maneno, omba kwa vyote. Unaponena kwa lugha, ukiomba kwa kunena kwa lugha, kuna karama ambazo zipo ndani yako zinafunguliwa. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako vinafunguliwa. Lakini unavoomba kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ndo anakuwa anaomba kwa niaba yako, sio wewe unaomba. Kwa hiyo hapa tuna makundi mawili. Kuna watu ambao wanaomba wenyewe na kuna watu ambao wanaomba wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ninapasua, ninapasua, fire, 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 fire. Roho Mtakatifu anakamata kinywa unene kwa lugha hutaki. Fire, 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 fire. Roho Mtakatifu anasema kuna sehemu nataka nimpeleke huyu deeper. Anene kwa lugha, wewe unakazania tu. Nakata mapanga. Mene, mene, tekeli na peresi. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wamefurahi kweli. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu anasema nimewapa Roho Mtakatifu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili awe msingi wetu katika maombi. Kuna vitu ambavyo unatamani kuviombea lakini hujui namna ya kuomba ikupasavyo. Kuna namna Mungu anahitaji kutoka kwako. Kuna kiwango ambacho Mungu anahitaji kutoka kwako. Ndio maana ni vizuri sana ukatamani kupokea karama ya kunena kwa lugha. Muulize jirani yako, unaongozwa na Roho Mtakatifu au akianza kupiga mapanga ndo. Lakini kingine, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Jifunze kumfanya Roho Mtakatifu awe your decision maker. Sio pastor. Roho Mtakatifu. Pastor unaweza kumuomba ushauri akakusaidia kuomba ili tujue Roho Mtakatifu anazungumza nini. Lakini pastor should not be your decision maker. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe I cannot make any decision, nategemea Roho Mtakatifu ananiambia nini. Ndio maana kuna kitu kingine nitakwambia ngojea tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, mpe nafasi Roho Mtakatifu awe kiongozi kwako. Na unafanyeje ili Roho Mtakatifu awe kiongozi kwako? Kabla hujafanya chochote unatakiwa kumuuliza Roho Mtakatifu. Ujue Roho Mtakatifu anaweza kukuchagulia hadi nguo za kuvaa. Roho Mtakatifu anaweza kuchagulia hadi njia ya kupita. Roho Mtakatifu anaweza kuchagulia hadi hoteli ya kwenda. Unafahamu hicho kitu? Ukimpa nafasi, hawezi kulazimisha ukimpa nafasi. Yeye ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Ni hatari sana ukienda kwenye kanisa ambalo kiongozi ni mtu, kiongozi ni binadamu. Ni rahisi sana hilo kanisa kuanguka. Lakini ukienda kwenye kanisa ambalo kiongozi ni Roho Mtakatifu, hilo kanisa lazima lifike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 7. Kitabu cha Matendo. Na
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu.
unasikia hao ni apostles. Huyu ni Mtume Paulo, amejaa mafuta, amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini hakuna alichokuwa anafanya bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anasema Roho Mtakatifu akawakataza wasiende wapi?
Frigia na Galatia.
Wasiende Frigia na Galatia. Amewakataza Roho Mtakatifu. Na tunaona namna Apostle Paulo alivyotii sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna sehemu ni kweli una wito, ni kweli ni apostle, lakini kuna vitu Roho Mtakatifu anaweza akakukataza usifanye. Tena wenye wito ndo hatari. Yaani yeye akisha kuwa na hiyo prophetic, akisha kuwa na manifestation ya nguvu za Mungu, anafanya anavyotaka kufanya. Amsikilizi Roho Mtakatifu. Lakini tunaona Paulo alikatazwa kuna sehemu fulani asiende na akwenda. Mimi na wewe vitu vingapi Roho Mtakatifu ametukataza? Muulize jirani yako, vitu vingapi Roho Mtakatifu ametukataza? Na anasikia kabisa sauti ya Roho Mtakatifu vizuri. Amekatazwa lakini aachi. Kwa hiyo level nyingine ya kuweza kumfanya Roho Mtakatifu awe kiongozi ni kutengeneza obedience, kutengeneza utii ndani yako. Kile anachokwambia Roho Mtakatifu kwamba hiki usikifanye, usikifanye. Maana neno la Mungu linasema mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani. Roho Mtakatifu akwambia usiende huku, yeye kuna kitu amekiona kabla hujakiona. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithania, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Umeona? Wanasema Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Ndio maana unaweza ukasema mimi nataka nitembee kama upako wa Paulo. Nataka niponye wagonjwa, nataka nifufue wafu. Sawa kweli. Do you have obedience? Una utii wa kiwango cha Paulo? Una utii wa kiwango cha Paulo? Ujue Roho Mtakatifu anaweza kupangia ni budget. Una utii wa kiwango cha Paulo? Huyu ni aposto. Tunajifunza kutoka kwa manabii na maaposto. Kila walichokuwa naambiwa na Roho Mtakatifu kwao ilikuwa ni sheria. Hawafanyi. Ninakuombea roho ya utii ije juu yako kwa jina la Yesu. Safi sana. Naelewa, kwa hiyo amen. Naelewa umepokea. Naelewa umepokea. Sasa na unasikia baada ya kupokea tunasikia Roho Mtakatifu akwambia achana na ule boyfriend. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia achana na ule boyfriend. Anakuangalia tena, huyu somo kaelewa, hajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi. Katika kila unachofanya, muingeje Roho Mtakatifu, mshirikishe Roho Mtakatifu. Usisubiri mpaka vita ikaanza. Vita imekuwa kali. Baba, usinitupe, niko katika shimo la uharibifu, usiniache. Anakuuliza nani aliyekupeleka huko, ulienda mwenyewe? Mshirikishe kabla hujaingia kwenye mahusiano mwambie. Kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa mwambie. Kabla hujaingia kwenye hiyo biashara mwambie. Kabla hujaingia kwenye hiyo kazi mwambie, Baba, ni mapenzi yako niingie huku, ni mapenzi yako nifanye hiki, ni mapenzi yako niishi hapa. Mshirikishe na atakujibu. Lakini kingine, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Holy Spirit is a teacher. Ana uwezo wa kukufundisha. Hakuna hekima ambayo Roho Mtakatifu hana. Hakuna maarifa ambayo Roho Mtakatifu hana. Hekima yote ya hii dunia yeye anayo. Wanasema Mungu ana sifa tatu. Mungu ni omniscient, ni omnipresent na omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Ana sifa kuu tatu. God is omniscient. God is omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Omnipresent, yupo kila sehemu. Anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ambacho unatamani kujifunza, unaweza kukaa chini ukamwambia Roho Mtakatifu, naomba uniongoze nijue namna kujifunza neno lako. Kwa hiyo unaweza Roho Mtakatifu akakupa labda hii ni season ya kujifunza hekima, akaanza kukupa scripture za hekima, ana drop to scripture za hekima. Unaanza kujifunza ile wisdom inaingia ndani yako. Nataka nijifunze wisdom ya biashara. Roho Mtakatifu anaanza kudrop wisdom ya biashara ndani yako. Unataka nijifunze hekima katika utumishi, anaanza kudrop ile wisdom ndani yako. Unakuwa unajifunza, unakuwa unajifunza, unakuwa unajifunza. Na nitakuonyesha scripture ambayo inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa unajifunza, anakufundisha. Unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu nifundishe kuhusu ndoa, akakufundisha. Nifundishe kuhusu unyenyekevu, akakufundisha. Nifundishe namna ya kupambana vita ya kiroho, anakufundisha. Ni kwa sababu hatumuombi, ni kwa sababu hatumwambii. Naomba some kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Anasema atawafundisha yote. Asemi moja, asemi mahusiano tu, asemi ndoa tu. Anasema atawafundisha yote. Hata vita vya kiroho unavyopambana navyo, Roho Mtakatifu anaweza kufundisha namna ya kushinda. Hata kama unatamani umiliki, Roho Mtakatifu anaweza kufundisha namna ya kumiliki. Muulize jirani yako, wewe Roho Mtakatifu unamuomba akufundishe? Usisubirie jibu. Anasema na atawakumbusha yote niliyowaambia. Kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie vitu viwili vya mwisho. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ni kufungua vifungo. Roho Mtakatifu anaweza kumtoa mtu kwenye bondage, kwenye vifungo vya kiroho. Roho Mtakatifu anaweza kumtoa mtu kwenye vifungo vya kiroho. Yaani hata kabla hujawekewa mkono na pastor, Roho Mtakatifu akifurika ndani yako kuna vifungo vinaondoka automatic. Kuna vifungo vinaachia automatic. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanajua kufunguliwa ni kuwekewa mkono tu. Roho Mtakatifu akija juu yako kuna vifungo vinaachia. Naomba usome kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Anasema popote alipo Roho Mtakatifu pana nini? Pana uhuru. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinafanyika Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, analeta liberty. Analeta freedom. Kama kulikuwa kuna vifungo vinaachia, kama kulikuwa kuna magonjwa anaachia, kama kulikuwa kuna chochote ambacho kinakuzuia kinaachia. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema maana alipo Roho wa Bwana kuna nini? Kuna uhuru. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupa nguvu, to give us power. Na hapa ndo tunapahitaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonesha mfano wa Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili, jinsi ambavyo alihitaji nguvu ili aweze kushinda vita ya hapa duniani. Naomba nisome kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuachilia mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu anaweza kuachilia mafuta kwako. Binadamu anaweza kukupimia mafuta, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuachilia mafuta yasiyo na ukomo, mafuta yasiyo na kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Immeasurable anointing. Immeasurable fresh anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tena.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili, Yesu, kwa habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Anasema baada ya kuwa amepokea hizi nguvu, kuna vitu vikaanza kudhihirika. Anasema akazunguka akaenda huku na huko akitenda kazi njema. Katika hii dunia hauwezi ukapata kazi njema bila kuwa na nguvu. Lazima uwe na nguvu ili kazi njema ionekane. Ndio maana neno la Mungu linatueleza sababu iliyosababisha Yesu kutenda kazi njema ni nini? Alikuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu na alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Alivyoona amefurika haya mafuta, amefurika na nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kuzunguka. Kuna watu wameanza kuzunguka kabla hawajapata nguvu. Kuna watu wameanza kuzunguka kabla hawajapata mafuta. Lakini Roho Mtakatifu anasema protocol ya ulimwengu wa roho, unatakiwa kupata kwanza mafuta na nguvu ndio uende ukafanye kazi.
Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna watu wanaanza biashara kabla hawajapata nguvu. Kuna watu wanaanza kazi kabla hawajapata nguvu. Kuna watu wanaanza mahusiano kabla hawajapata nguvu. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kabla hawajapata nguvu. Lakini kanuni ya ulimwengu wa roho inasema hivi, ni lazima Roho Mtakatifu aachilie mafuta na nguvu. Alafu akiisha achilia ndio unaenda kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaenda kwenye kazi. Kuna mtu mmoja ninamtabiria leo utatoka na mafuriko ya nguvu za Mungu. Leo utatoka na mafuriko ya nguvu za Mungu. Leo utatoka na mafuriko ya nguvu za Mungu. Neno la Mungu linasema baada ya Yesu kuwa amepokea nguvu na mafuta, akaanza kwenda kukomboa wote walioonewa na Ibilisi. Haijalishi ni jeshi limeshika hao watu, haijalishi ni mapepo yameshika hao watu, haijalishi ni wakuu wa giza wameshika hao watu. Kuna mafuta akija juu yako, jeshi lenyewe lina surrender. Alienda katika nchi ya Wagedara, amefika katika ile nchi, lile jeshi linasema tuna nini na wewe mwana wa Daudi? Tuna nini na wewe Yesu? Wanajua mafuta aliyopo juu yake. Kuna watu the same oil, the same anointing will come upon you today. Kuna watu hayo mafuta atakuja juu yako. Sioni kuna sehemu Yesu alikwama akashindwa kufungua watu. Sioni kuna sehemu Yesu alikwama akashindwa kunyanyua waliokufa. Kuna kipindi alifika kwenye kaburi la Lazaro, akaita jina la Lazaro. Watu walikuwa hawajui kuna mafuta amepokea kwa Roho Mtakatifu. Kuna kipindi Yohana Mbatizaji akatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize Yesu kwamba yeye ndiye au yupo ajaye tumtazamie. Akasema nendeni mkamwambie Yohana mnachoona na kusikia. Vipofu wanaona tena, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa. Kwa sababu gani? Mafuta yapo juu yake. Na mimi na declare kwa jina la Yesu, kila aliyeonewa na ibilisi kwenye hili eneo, leo unapokea nguvu ya kumkimbiza ibilisi. Leo unapokea nguvu ya kumkimbiza ibilisi. Kuna watu watajazwa na mafuta, wataenda kwenye sehemu ambazo hawajaienda. Kuna watu watajazwa mafuta, watakanyaga kwenye ngome ambazo hawajaikanyaga. Na utavokanyaga kwenye hizo ngome, kuna nguvu za giza zinaenda kusurrender. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ije juu yako right now. Nasema hiyo nguvu ije juu yako right now. Nasema hiyo nguvu ije juu yako right now. Hayo mafuta aje juu yako right now. Hayo mafuta aje juu yako right now. Nasikia tu kuachilia nguvu na mafuta. Nasikia kuachilia nguvu na mafuta. Kuna watu wataondoka na hasira ya Mungu kwenye hili eneo. Wataenda kumfukuza ibilisi like nobody's business. Wanaenda kufukuza mapepo like nobody's business. Wanaenda kufungua vifungo like nobody's business. Ninaona tu hayo mafuta. Roho Bwana, Roho Bwana anakuja juu yako. Roho Bwana anakuja juu yako. Roho Bwana anakuja juu yako. Yesu mwenyewe alihitaji mafuta. Mimi na wewe tunahitaji mafuta mpendwa. Mimi na wewe tunahitaji mafuta mpendwa. Ninaona kazi njema iliyozuiliwa ndani yako, lakini kwa haya mafuta hiyo kazi njema inakwenda tena. Hiyo kazi njema inasogea tena. Ninaona kazi njema kwenye biashara iliyokuwa imezuiliwa, lakini naambiwa kwa haya mafuta, Roho Mtakatifu akaniambia nitavokuwa naomba hayo mafuta ataongezeka zaidi. Nitavokuwa naomba hiyo nguvu itamiminika zaidi. Leo sio nguvu za Mungu bali ni mafuta. Leo ni mafuta, watu wanapakwa mafuta. Ukipakwa mafuta na Roho Bwana hauwezi ukabaki kama ulivyo. Ninasikia tu kuna vifungo vina break right now. Nasikia kuna vifungo vinaachia right now. Nasikia kuna vifungo vinaachia right now. Nasikia kuna vifungo vinaachia. Nasikia kuna vifungo vinaachia. Maana alipo Roho Bwana pana uhuru. Alipo Roho Bwana pana uhuru. Na mimi nimetumwa. The Spirit of the Lord is upon me. Amenituma nitangaze uhuru juu yako. Amenituma nitangaze freedom. Amenituma nitangaze freedom. Ninatangaza freedom kwa eneo la afya. Natangaza freedom kwa eneo la afya. Wanaoteswa na magonjwa, nimekuja na mafuta kama aliyopokea Yesu. Nimekuja na mafuta kama aliyopokea Yesu. Wanaoteswa na magonjwa, wanaoteswa na magonjwa, nasema liberty, nasema freedom, nasema liberty, nasema freedom. Na ninavyotamka haya maneno, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Haya mafuta yamiminike, haya mafuta yamiminike, haya mafuta yamiminike. Mafuta maombi, mafuta maombi, Mafuta maombi, mafuta maombi, mafuta maombi, mafuta miminike, mafuta miminike. Yes, namwona Roho Bwana anapaka sasa watu mafuta, anapaka sasa watu mafuta, anapaka sasa watu mafuta, anapaka sasa watu mafuta. Kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho. Roho Bwana atie mafuta, Roho Bwana atie mafuta. Yes, mafuta, yes, mafuta, yes, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi yanamiminika, yanamiminika, mafuta mabichi yanamiminika, yanamiminika, mafuta, mafuta, mafuta. Nasikia tu mafuta, nasikia tu mafuta. Kuna watu wanapaka mafuta, ni wachache hawa, ni wachache hawa. Bara, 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 dea, bara, soa, bara, bara, koba, baba, bara, dea, asiba, baba, bara, dea, asaba, baba, bara, doa, aseba, baba, bara, dea, asaka, baba, boa, baba, bia, baba, boa, raba, baba, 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 raba, baba, bea, raba, baba, boa, raba, baba, bo, raba, baba, bea, raba, baba, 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 bia, raba, baba, bea, baba, boa, raba, baba, bia, baba, boa, raba, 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 mafuta.